Oye! Nataka
Baada ya hekaheka za kampeni za kisiasa, viongozi wa kisiasa wanaendelea kutifua kivumbi cha kutaka hiki au kile. Serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto iliunda vyama mseto, lakini kabla ya hekaheka za kisiasa kutulia, ndimi za kutaka vyama tanzu vivunjwe zimeanza kusikika.
Mimi kwanza ni kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake kunipatia hii kazi ya kukuwa katibu mkuu wa chama cha UDA.
Katibu mkuu mpya wa chama cha UDA Cleophas Malala ndiye ameanzisha hizo ndimi ambazo zimekwaruza wengine wakiwemo viongozi wa ANC.
Kwa hivyo chama ya Amani National Congress iko kidete, na ninataka niambie wafuasi wetu wote katika taifa hili ya kwamba chini ya uongozi ya Governor Timamy kama party leader, tuko kidete, tuko ngangari, wasiwe na wasiwasi. Ijawapo sisi tunaunga serikali ya leo ambayo ilihona ule mkataba tuliweka kabla ya kura ya kuhakikisha ya kwamba aliyekuwa party leader wetu Honorable Musalia Mudavadi amekuwa waziri mkuu. Asanteni sana, tutakuwa tunaenda mashinani tukifanya mobilization, tukipanga chama yetu, na ninataka niwaeleze ya kwamba kelele ya Bwana Malala ni kelele ya chura ambayo haitamzuia ng'ombe kunywa maji.
Kiongozi wa ANC aliye pia gavana wa Lamu Issa Timamy anasema chama hicho kiko imara na kinaunga mkono serikali ya Rais William Ruto, lakini hawana mipango ya kukivunja.
We want to make it clear that Amani Party is not going to fold. We are an independent party. We are part of the Kenya Kwanza coalition. And most importantly, as members of that coalition, there was an agreement that was signed between the various parties which form the Kenya Kwanza coalition. Amani Party is a major stakeholder in the Kenya Kwanza coalition, and for the purpose of clarity, we support the Kenya Kwanza government. We also support the president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto.
Kulingana na baadhi ya viongozi wa ANC, swala muhimu kwa sasa ni kupunguza gharama ya maisha wala sio mambo ya kuvunjwa kwa vyama, wakisema ANC iko imara na inaendelea kujiimarisha.
Kwa hivyo tunaomba mwenye anapiga makelele mambo ya vyama kuvunjwa, inafaa hiyo sio ajenda kuu Mkenya anataka kusikia saa hii. Mkenya anataka kusikia mafuta imeshuka bei, Mkenya anataka kusikia chakula kimeshuka bei, Mkenya anataka kuona Kenya Power imeshuka bei, maziwa imeshuka bei na mbolea imeshuka bei. Hiyo ndio Mkenya anatarajia.
As a party, we do not think that that is important at this stage. Kenya is facing very pressing issues, including issues of security, issues of the economy, and we need to address these issues instead of concentrating on party issues.
Caro Christopher, Undugu TV.